Naam. Tunakabidhi maiki kwa Sharif, na shekhe ameagiza kwamba Sharifu atatoa mwongozo baada ya hapa ili tujue yeye atasema ni kitu gani ambacho kitafuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nimehimizwa nisimame na mimi si msimamaji. Nimehimizwa niseme na mimi si msemaji. Nimehimizwa nitoe hotuba na mimi si mwenye kutoa hotuba. Lakini kufuata amri kwa wenyewe, pamoja ni mdogo wangu, lakini pengine inaweza kuwa mkubwa wangu. Umri sio mkubwa bwana, mambo ndio makubwa. Mtu akiwa na makubwa ndio mkubwa, sio umri kuwa mkubwa, lakini ukiwa na mambo nawe huwa mkubwa. Mambo yakiwa makubwa, pamoja nawe ni mdogo, umefahamu? Lakini Mwenyezi Mungu huja akakupa mambo makubwa, kama Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipofanya shura akamtia na Abdullah bin Abbas, naye alikuwa ni mdogo katika wale ambao kwamba waliokusanywa na Sayyidina Umar, wengi walikuwa ni watu wazima, lakini akatiwa kati na yeye ni mdogo, mpaka ukastaajabu kwa nini Umar kumtia katika mdogo, akataka kuwaonesha kwamba huyu nimemtia kwa sababu ya ukubwa alionao, si mkubwa kwa nyaka, ni mkubwa. Lakini sasa mimi sina la kusema. Hadhara hii kwanza imepambika, ina haiba, ina utisho, ina ladha, ina kila aina. Kwa hivyo mimi sina la kuzungumza, kwa sababu huu umma wote ulioko kwanza walituambia mabwana wakubwa, hawakusanyikani watu 40 ila ndani yake pana walii. Je, kuna 40 ngapi hapa? Kutoka kule mpaka kufika kule kuna 40 ngapi? Na mawalii ni wangapi walio hapa? Kwa kauli za mabwana wetu Ahlu Turuq walituambia hawakusanyikani watu 40 ila ndani yake pana walii, na walii ni mtu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba Mwenyezi Mungu kupatisha kabuli yake kwa jaha ya huyo bwana. Pili, sina la kutia fatiha wala dua, sababu wako wenye kutia fatiha na dua. Nao ni nani? Almahujaji nani? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, siona kikosa nambia, mafahamu wazi. Haji maana yule alhaji mabruru, basi dua yake ni kabuli kwa muda wa siku 40, sio habibi? Wala salam. Karibu. Kwa muda wa siku 40 dua zake ni kabuli. Yani yeye mtu ambaye kama kawaladatu ummuhu, amekuja hapa kama amezaliwa na mama, manake madhambi yote kafutiwa, anarudi upya. Basi kwa baraka hayo, kwa hao mabwana watukufu, na kwa baraka ya auliya Allah, na kwa baraka ya mahujaji, basi tunatarajia dua kabuli. Tena tutoe shaka, tusiwe na shaka kabisa, tuwe na yakini kwa Allah, tuwe na yakini kwa Allah. Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi, mimi niko katika dhana ya mja wangu, faliyadhunna bi masha, na nidhanie mimi alitakalo. Sasa na sisi tuwe na dhana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupe kabuli ya Rabbil Alamin. Tuwe na yakini kwa hadhara hii kubwa na kwa hadhara ya hawa watukufu waliotoka Maka, wamekuja hapa wageni wakubwa watukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe mazito tulionayo, atuondoshe dhiki, tuondoshe hamu na maghamu na makero, kwa mabaraka ya hadhara hii na kwa baraka ya mahujaji kama hawa waliohudhuria, insha Allah Taala atutengeneze na mambo yetu sana, na serikali yetu Mwenyezi Mungu aipe utiminani, aipe utulivu, iendeshe kama namna hivyo ilivyo na izidi sana, na uendeshaji Mwenyezi Mungu awahifadhi, awanusuru, waweze kuipaka nchi kwa njia ya salama na amani insha Allah Taala. Lakini Waswahili walisema kutakaye na mtaki.
Akuthaminiwa naye mthamini. Kwa hivyo nilibahatika nami kuthaminiwa, nilibahatika nami nikutakiwa, ikawa lazima na mimi nithamini ile thamani ya kuwa na mimi nimethaminiwa. Nashukuru mwanangu, wewe ni mdogo wangu, ni mtoto wangu, lakini pengine yako wewe ni makubwa kushinda yangu. Kama nimezungumza mwanzo nikazungumza ukubwa si miaka, ukubwa si urefu, ukubwa ni mambo. Kuwa na mambo ndio ukubwa, sio kuwa na kimo kirefu na kuwa mkubwa la. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa jicho langu nimezomuona huyu bwana kijana changu huyu, tusimwache. Kwa mimi, lakini sijui wengine, lakini kwa mimi, kwa jicho langu kwa kumpeleleza, mimi nisaidie, nikawa nimfanyia usaidizi bwana, lakini nimegundua kwamba naye ni taa. Kwa hivyo nawaomba ahlu tarika sote na wanafunzi wetu na waatbai zetu tumuunge mkono Sheikh Yusuf, atupa tarbia mzuri, malezi yaliyo matamu, malezi yaliyo maarufu, malezi yaliyo kwamba yenye kutupeleka kwa Mtume Muhammad na kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongozi ni kama narudia vile vile, uongozi sio ukubwa, uongozi ni mambo. Kwa hiyo kumpeleleza mimi tusimwache, tufe naye, tuwe naye nyuma, tumtie nguvu, tumaayidi insha Allah Taala. Insha Allah Mwenyezi Mungu naye amweke, ampe umri mrefu, amzidishie mambo yake, atukuke mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe ni katika leo watu ambao kwamba huwa yudhau lahu alqabul, ni watu ambao kwamba hupewa kabuli, amewekewa kabuli Mwenyezi Mungu. Kwa mimi lakini sisemi kwa yoyote, kwa mimi lakini kama Ahmadi, kama mimi namna nimempeleleza, namna nimemwelewa, namna nimempatiliza, nikaona ni mtu ambaye kwamba afaa kufuatwa, afaa kukumbatiwa, afaa kufuatwa na kwa nyuma yake. Tarbia kubwa ambayo kwamba anaifanya kwa wanafunzi wake na kwa yeye mwenyewe, tarbia alionayo na mwenendo alionayo na tawadhu alionayo, na kupenda mashekhe na kupenda ulamai na kuwa chini. Pamoja naye ni mkubwa, lakini kajifanya kwa chini. Man tawadha rafahu Allah. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu atubakishe mtoto kama huyu, amweke, ampe umri mrefu, ampe siha mzuri, azidi kutuongoza na sisi, atuongoze na hao wote tulionao. Mimi sijamuona katika vijana mashehe kabisa kwa mtu ambaye kwamba mwenye tawadhu. Asalamu alaykum. Sinikazima mengi basi.
Subhanallah. Ujumbe mkubwa huu wa Sharifu, mimi nauchukulia ni wasia mkubwa ambao sisi kama Waislamu tunatakiwa tuutunze na tuufanyie kazi kweli kweli. Sharifu, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Adhana ni wakati wa adhana. Niliambiwa hii shughuli inaweza nikaamua ikaendelea mpaka kesho, lakini muktadha hali ya msingi mengi yamefanyika. Tunamshukuru Allah kwa hilo. Kwa hiyo tutasali magharib. Baada ya swala ya magharib na dua ya swala ya magharib, nitaomba kama ombi langu litakubaliwa, basi nitashukuru sana. Kinyume chake nitaiendeleza hii shughuli mpaka kesho. Nilikuwa naomba baada ya magharib, Sheikh Yusuf, ile dua baada ya swala ufanye wewe tena. Naomba, nakuomba sana Sheikh, kwa idhini ya Sharif. Sharif, kwa tunaomba ile dua ya mwisho kwa niaba yako Sheikh Yusuf aimalizie inshallah. Haji. Basi Sheikh Kasim atatuadhinia. Naam.
Alhamdulillah, katika hadhara hii ameingia sasa hivi Imamu msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas, na yeye pamoja na kwamba ni haji wa miaka yote, lakini pia ni haji wa mwaka huu. Hatutomwacha, tutamuomba tupate dua yake. Na tumepokea salamu, ilikuwa wepo Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa, lakini yuko Tanga. Tunavyozungumza hivi sasa yuko Tanga kwenye hadhara ambayo hata sisi ilikuwa tuwe huko, hadhara ya Madrasa Shamsia kule Tamta, lakini ametutakia shughuli njema, naye Mwenyezi Mungu ambarikie mambo yake. Kabla sijazungumza shukurani, nimpe maiki hii Sheikh Abbas atufanyie dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah Rabbul Arshil Azim. La ilaha illa Allah Rabbus samawati wa Rabbul ardi wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya sarikh al-mustasrikhin wa ya ghiyath al-mustaghithin wa ya mufarrij kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asak. Ya Rabbi wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asak. Ya Rabbi wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asak. Allahumma ya man uqirra lahu bil ubudiyya kull ma'bud wa ya man yahmiduhu kull mahmud, iftah lana al-abwab, iftah lana al-abwab ya Rabbal alamin, iftah lana futuh al-arifin, futuh al-anbiya'i wash-shuhada'i was-salihin ya Rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Unzur ilayna ya Rabb bi'aynika allati la tanam wakfina bikanafika alladhi la yuram ya arhamar rahimin. Ya Fatah iftah lana ya Rabbal alamin. Ya Razzaq warzuqna ya Rabbal alamin. Ya Salam sallimna min afati dunya wa fitnatihima wa balaiha ya Rabbal alamin. Ya Allah ya Allah ya Allah, Allahumma taqabbal a'malana wa taqabbal tawbatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin, waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.